Hello.
Yes, hello. Habari ya leo mami?
Niko salama.
Ni Nzula na Hukumu, hapa ni Radio Maisha.
Asante, nimewasikia.
Ulituma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo.
Ndio, nilituma na nikasema nilikuwa nataka kuuawa saa hizi juu nimekataa kujoin Illuminati.
Eti unataka kuuawa kwa sababu umekataa kujoin Illuminati.
Ndio.
Hey,
Sasa mimi nilimaliza shule mwaka wa 2019 na nikapata C+. Sasa sikuweza kuendelea na masomo juu nilikuwa nimepitia mambo mingi sana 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 kwetu. Nikapata mwanaume na akanioa. Sasa kwetu pia kuna mama yangu anakuanga amejoin hizo vitu.
Mamako mzazi?
Naam.
Huyu ni mama ambaye amekuzaa?
Naam.
Wewe ni mtoto wa ngapi katika familia ya watoto wangapi?
Mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne.
Okay.
So mi vile nilimaliza shule, tukamaliza na dada yangu pamoja.
Yeah.
Nilifaa niendelee na masomo.
Yeah.
Lakini sikuendelea. Najua ile mambo nilikuwa nikipitia kwetu, unachapwa, unafukuzwa, unafanyiwa.
Mami, babako mzazi ambaye amekuzaa yupo hai?
Mimi hata simjui.
Oh, hujui baba?
Sijaionyeshwa.
Baba hujawahi muona baba hata siku moja?
Hata simjui kabisa.
So ulikosa kuendelea na shule kwa sababu ya kukosa karo ama ni kwa sababu ya huku kuchapwa chapwa na kuteswa?
Kukosa karo. Na pia hiyo kuchapwa ukapata mentally I'm tortured.
Pole mami, pole sana. Na mwenye alikuwa anakutorture mentally is your blood mother.
Depression. Yes, 'cause hakuna kitu utafanya kwa nyumba, kila kitu ukifanya hakukosi makosa.
Yeah.
Shuleni kuenda pia sometimes you can get a, kuna ile time mtu anaenda maybe umedrop.
Yeah.
Unasikia umeulizwa sasa hii unaringa na masomo itakupeleka wapi?
Nani anakuambia hivyo?
Mama yangu.
This is your mother.
Yes.
Kwa hivyo kifupi ni kwamba wewe umeacha masomo katika darasa la ngapi ama form what?
Nilimalizia form 4 na nikapata C+. Saa kuendelea na campus ndio ilinishinda.
Ulijoin mpaka campus?
Hapana.
But you did your KCPE, KCSE na ukapata C+.
Yes.
Aha. So ikawaje mpaka huyu mamako kwanza kaingia kwenye Illuminati?
Sasa kusema ukweli nimetoka kwa background ya uchochole.
Yeah.
So I think my mom kujoin hizi vitu it is because of the lifestyle pia. So sielewi, lakini sasa unaona mimi juu nimekataa kuwa join. Sasa mimi ndio alinitoa kama kafara na
Mami, nataka hold on nikuulize. Ni kitu gani ambacho mama alifanya ukawa convince kwamba mama ameingia katika kuabudu shetani?
Okay, nilimaliza na nikaolewa. Wacha sasa nifikia hapo.
Yeah.
Nilimaliza shule na nikaolewa.
Yeah.
Nimepata mwanaume na nikaoleka. Sasa vile nilienda nikabeba mimba, tulienda tukaanza kuishi na yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukakaa kiasi, lakini huyu mwanaume pia ikakuwa pia kwao si kuzuri sana.
Financially hawako stable sana.
Si ati financially. Even these people also wananilazimisha sasa. Nikakataa.
Mami, unajua tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Hey. Naam.
Na kuna swali ningependa tu uweke wazi.
Okay.
Ni kitu gani? Yaani ni kitu kipi ambacho wewe uliona mama akifanya ama ni kitu gani ambacho uliona mumeo na watu wa kwao wanafanya na walikuwa na kulazimisha pia ufanye, ukaanza kuhisi kwamba hapa si mambo ya Mungu, hapa kuna ushetani ndani yake?
Nilimwambia mume wangu, nilimwambia niekee kazi. Kumwambia niekee kazi, alinituma kwa kazini yake.
Yeah.
Kunituma kwa kazini yake, tuliongea kidogo, lakini sasa akaniambia kuja nikufundishe mambo ya kazi.
Hiyo ni kazini yake.
Eh, njoo nikufundishe mambo ya
All right, Kazi ya.
kazi. Ule mwanamke akaniambia anataka kunipeleka kwa kanisa yao. Niambia anataka tuende kwa kanisa yao.
Yeah.
Nikamuuliza anashiriki wapi na kila kitu.
Yeah.
Akanificha kwanza.
Yeah.
In that case, so juu kazini yake hatujaelewana, mzee alinifukuza.
Yeah. Yeah. Huo ni mumeo akakufukuza.
Naam.
I mean, the cousin to your husband alikuambia mnaenda kanisa la aina gani labda?
Alinificha, hakunielezea, lakini alikuwa ameniambia tuende kanisani.
Hakukwambia? So wewe ulikataa kwenda?
Mimi nilikataa kuenda juu mtu akuelezea ni kanisa ya sampuli gani?
Na labda pale ndani ya nyumba, huyu mumeo umeishi naye miaka mingapi?
Mume wangu sahii tunaelekea miaka 5.
Bado mko pamoja?
Mpaka Sasa hivi tuko pamoja, lakini mi nataka kuondoka kwake.
Sasa ni kitu gani ambacho umewahi ona kwa mumeo ambacho si cha kawaida
Nimekuwa wazimu mara ya pili sasa nikiwa kwake.
Oh, unarukwa na akili.
Naam.
na unakuwa mwenda wazimu kabisa?
Kabisa, unaingia kwa nyumba na unachanganyikiwa na kila kitu, unaona ina circle.
Unaona kila kitu ina circle.
We?
Yes, kila kitu inazunguka, unajaribu.
And na have you gone for assessment ukaambiwa kwamba hii shida inaletwa na nini?
Assessment, nimeenda hospitali, niko sawa, chakula chake huwezi kula.
Chakula cha mumeo.
Naam, anakileta kwa nyumba, unakiona ndicho hiki, lakini kukula ni shida.
Kwa kuwa wewe umpikii mumeo?
Ninampikia.
Na hiki ni chakula gani cha mumeo ambacho unasema uweze kula?
Azin, unayo chakula unapika?
Yeah.
Hiyo chakula wewe hutaweza kuikula.
Eh.
I wish hata sasa mnione juu Mungu wangu penye nimefikia ni migofu inatembea.
Umepungua.
Nimeisha kabisa kabisa, niko na mtoto ako na disability.
Oh my goodness. Pole mami.
Mtoto mwenyewe hata kugonjeka kwake haikueleweka kwa sababu alianza tu kubleed na kila mahali damu.
Yeah. Mami, pole sana na tunakupongeza kwa for being a strong woman katika umri wako mdogo, eh?
Hey. Naam.
Kuna kitu ambacho kidogo tungependa kujua. I mean, kando na kuingia kwa nyumba na kuona kila kitu kinakaa duara, kuna kitu kingine tungependa kujua.
Naam.
Kuna mazingaumbe yeyote umewaiona kwa nyumba? Labda kuna wanyama ambao watembelea, labda kuna kitu mumeo amewaileta kwa nyumba, labda kuna kitu mamako aliwahi kuambia ufanye. Yani tungependa kujua kukataa kujoin Illuminati. Unajua kusema kukataa kujoin Illuminati is very, very strong word, mami. Labda kuna kitu ambacho, kuna ushuhuda fulani ambao unaweza ukatoa ili tuweze kushawishika kwamba whatever that you are saying is very true.
Yeah. Okay, mimi pangu nikienda kwetu sitakikani, kwa kina mume wangu sitakikani.
Yeah. Yeah.
Nimemiss kuuawa na mob justice for 3 times now.
Ulikuwa uawe na mob justice kwa sababu gani?
Imagine the way we are speaking. Utaongea na watu, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, maybe mna socialize. All of a sudden itageuka ikuwe ni vitimbwi, watu wengi, hata hutajua watu wametokea wapi. Wanataka kukuua.
Kwa hivyo kuna wakati unaona kwamba kuna umati umekuja unataka kukuua.
Naam, unatembea barabarani tu vijana hata uelewi tunatoka wapi, tunakufuata utuongeleshe, wakuchape.
Kwa hivyo wewe unasema sometimes ukitembea unashtuka unafuatwa na umati.
Naam.
Na hujui umati umetokea wapi.
Ndio.
Na ukielezea mumeo anakuambia nini?
Ananiambia niwapatie kile wanataka.
Mumeo anakuambia uwape umati kile wanataka.
Naam.
Ambacho ni nini?
Sijaelewa hata mimi.
Ai!
Sijaelewa pia mimi.
Na wakati na unafanya mapenzi ndani ya nyumba, mapenzi unafanya na mumeo.
Sasa hapo ndo shida iko. Juu mkifanya na yeye, mkienda na yeye, ukitoka hapo hauna nguvu hata ya kuamka kwa hiyo kitanda.
Yeah. Yeah.
And let me ask, ni nini ilikufanya ukakuja kwenye conclusion kwamba it's Illuminati and not any other cult? Could it be because Illuminati is known as an institution?
It's just a strong word. Yeah.
Inaweza kuwa labda uko kwenye cult tofauti. What is it? Ni mazingaumbwe, ni uchawi?
Ni ushirikina wa aina gani?
Na wakati wakikwambia kwamba wakuingize kwenye hii cult, walikuitisha nini na nini?
Wakati nilimwambia niambie ni yani aliniambia, nilimwambia ni aniekee kazi. Aliniambia yeye pesa yake haezi wekea mtu pesa, yani kazi rudi ipotee unless ukubali kile anataka.
Na hiyo kitu ambacho nataka ni kilikuwa ni kitu gani?
Mwenyewe alikuwa ameniuza. Sasa hiyo ni shortcut.
Alikuwa amekiuza kwa nani?
Alikuwa mimi mwenyewe sasa, hello.
Yes, endelea mami.
Nakwambia mimi ndiye alikuwa amepeana.
Ndio, unajua swali ambalo tunataka kujua mami ni wewe ulijuaje ulipeanwa?
Yeah.
Wewe ulijuaje? Because unajua mtu akikwendea ugangani, mtu akifanya ushirikina huwa labda upate nguvu za kidini, labda uombewe ndio uweze kupata tafsiri. Wewe ulijuaje kwamba mumeo alikupeana? Hapo ndo kidogo tungependa kujua, maana tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Okay.
Wewe ulijuaje kwamba your hubby alikupeana?
Mimi mwenyewe, unaona mimi mwenyewe nina kipawa kimaombi, as in, tuseme tu ninaomba sana.
Una kipawa cha? Yeah.
And sometimes ulipata alinifungia mpaka kuenda kanisani. So unapata mimi mwenyewe ninaomba kwa nyumba, nikiomba kwa nyumba, akifika kwa nyumba hataki kuniona.
Kwa sababu umepata ufunuo.
Nikiomba kwa nyumba, akifika kwa nyumba ninakuwa mimi ni mbaya.
Na ukiomba unaonyeshwa nini?
Hata siku yani unapata like hiyo time umeomba hiyo, akikuja kwa nyumba anakuchapa, Ni damu kila pahali, anakuita mwenda wazimu.
Mami, why you convinced kwamba mumeo amekupiana kwa ushirikina ama kwa ushetani? Hapo ndo kidogo hujanishawishi. Why you convinced? Ni kitu gani ambacho labda mumeo anafanya ndani ya nyumba? Labda ni kitu gani ambacho your mother alifanya ukashawishika kwamba ameingia kwenye ushirikina? What is it? Wajua mtu atakwambia, "Oh, mamangu sijui anakuja na," yani vitu vya kiajabu ajabu. What is it, mami?
Kitu ya kiajabu ile mamangu alifanya nikajua amejoin hizi vitu. Time nilijifungua huu mtoto nilijifungulia kwetu. Kujifungulia kwetu alianza kunichapa nikiwa hospitali.
Alianza kukuchapa ukiwa hospitali.
Naam. Tukakuja tukafika kwa nyumba. Vita ikazidi. Akaanza sasa kunichapia kwa nyumba. Ndio nimejifungua. Mama ananishikia mpaka kisu.
Mamako mzazi.
Naam.
Kwa kweli.
Alinishikia mpaka kisu. Na baada ya wiki 2 ya huyo mtoto sasa kitovu imekatika na kila kitu, alinifukuza.
Oh, pole sana mami.
Nikaenda kuishi kwa rafiki yangu. Na before anifukuze sasa, juu alinitupia mtoto kwa gate. Before anifukuze, mamangu alinifanyia vituko mingi sana, akanifungulia mpaka manguo, vitu mingi. Sasa vile niliponea na nikaenda kuishi kwa rafiki yangu, baada ya siku 2 juu aliniambia huyu mtoto hata akikufa ako tayari kumzika. Baada ya kunifukuza nikaenda nikakaa kwa rafiki yangu siku 2 tu. Mtoto ndiye alianza kutoa damu na kila pahali.
Na ndio kama mtoto aligonjeka hapa.
Hapo ndio aligonjeka, nikaenda nikakaa Kenyatta kwa miezi 4. From there nikarudi kwa mume wangu. Kumbe naye pia yeye hayuko kuzuri. Ninamwambia okay, tufanye hivi, tuende tuone mzazi wangu juu bado hata tujaenda nyumbani. Alikataa.
Kwa hivyo mlikuwa mnaenda kuona mzazi gani? Huyu huyu mama aliyekutesa?
Naam, huyo ndo mama yangu, mimi sijui mtu mwingine.
Ah.
Sasa vile nilimwambia tuende tuone mzazi wangu ndo at least tukae na amani, juu ndiye amenizaa ndiye mama yangu. No, sikuwa nimemwambia chochote kuhusu hizo vitu zote. Alikataa. Mi nikatoka na nikaenda kulelea mtoto kwingine juu sasa utaishi aje na mtu mwenye hataki muende kwenyu na hataki muende kwao?
Kweli. Now let me ask.
Mimi
So leo ndani ya Sizikwi Nayo, labda ungependa tukusaidie vipi?
Mimi ninatamani kutoka sana kwa huyu mwanaume juu hata mtoto wangu haezi lala, analalanga akisema anaona majini, na ni mtoto wako miaka 3 peke yake. Ukifungua dirisha hivi yeye anakimbia, yaani anatoroka na haezi tembea. Unapata mtoto hata chakula ukimpatia hakuna kitu yani inamsaidia kwa mwili wake.
So ungependa kutoka?
Ningependa nitoke kwa hii nyumba niende na nisiwahi rudi. Hiyo ndo kitu natamani, na nipewa ushauri vile nitaishi juu hata kazi yenyewe hataki kusikia mali nimeenda kazi.
Upewe ushauri. Hataki ufanye kazi.
Akijua nimeenda kazi mahali ama maybe kuna mahali nimeonekana nafanya kazi, ananitumia vijana wanitandike.
Pole sana mami.
Na kwa nyumba pesa anakuachia ni maybe 40 bob kwa siku nzima.
So
Sasa unashindwa hadi utasurvive aje in that life? Uko na mtoto ako na disability, hakuna kitu anakuachia kwa hiyo nyumba. Una struggle na maisha yako mwenyewe, unafikiria mambo ya kwenyu, unafikiria mambo ya shule, haizi taka kusikia kitu kama hiyo. Sasa tunashindwa utasurvive aje Nzula? This life, this life. Mi vile nimefikia, umejaribu suicide imekataa.
Pole sana mami. So now
Juu ni wewe unateseka, mimi ndio naumia. Kwa hizi mambo zote, mtoto wangu na mimi ndio tunaumia.
pole sana. So labda utatusikiliza ndani ya Maisha Jioni, usikie maoni ya msikilizaji, alafu baadaye we will give your own suggestions kama kipindi, alafu tuone vile utasaidika kutoka hapo.
Naam. Hmm? Ni sawa.
Let me ask, have you had a mental health assessment?
Mental health?
Ukaangaliwa kama kila kitu kiko sawa?
Hapana.
Hujafanyiwa?
Naam.
Sawa sawa, basi sikiliza usikie maoni ya msikilizaji na pia maoni yetu ndani ya Maisha Jioni.
I also need a counselor because depression actually sahii inanihit vibaya sana.
Yeah. I know, and that is why I asked you if you've had mental assessment. But tune into the show, I'm sure tutapata suluhu. Sawa mami?
Okay.
Na pole sana.
Okay.